Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.
Nikukumbushe kulike, kucomment, kushare na kusubscribe kwenye chaneli yetu ya Big Star TV. Mwangaza wa Big Star TV. Mwandalizi na mwandishi wa makala haya ni Josephat Semba. Msimuliaji wako ni Mzungu Mstaarabu. Kutana na Francisco Nguema, Rais mvuta bangi aliyewahi kutokea katika nchi ya Equatorial Guinea au Guinea ya Ikweta. Alizaliwa Januari mosi mwaka 1924. Aliingia madarakani tarehe 12 Oktoba mwaka 1968, wakati ule nchi ilipokuwa ikipata uhuru kutoka kwa mabeberu wa Kihispania. Huyu jamaa alikuwa na roho ngumu, aliua wananchi wa nchi ya Equatorial, hususani wanajeshi wakati ule walipoomba kuongezwa mshahara. Huyu jamaa akutaka kujiuliza, ukimletea longolongo yeye alikuwa akifanya maamuzi tu. Alipenda kuenda likizo na pesa kwenye mabegi, akihofia wananchi wangeziiba. Wikendi nyingi alipenda kwenda kijijini, huko alivuta bangi sana, na bangi ilikuwa ni kama hobi kwake. Pia alizima umeme wa nchi mpaka aliporudi kutoka huko kijijini ambako amekuwa akienda na kuvuta bangi tu. Wajua, kutokana na wataalamu wa afya wanasema bangi ina tatizo moja, ukiivuta kama ujasiri basi utakuwa jasiri zaidi, na kama umjinga ndo utakuwa mjinga kabisa. Wao wanasema matumizi ya madawa ya kulevya si mazuri kabisa. Jamaa huyu hakupenda kusoma, maana alikuwa shikiki. Yeye alikuwa na bangi, bangi na yeye. Alipinduliwa madarakani mnamo tarehe 3 Agosti mwaka 1979 na mjomba wake aliyetambulika kwa jina la Teodoro Obiang aliyekuwa mwanajeshi, akapigwa risasi hadharani, maana watu walikuwa wamemchoka. Alipinduliwa madarakani mnamo Agasti 3 mwaka 1979 na mjomba wake kwa jina la Teodoro Obiang ambaye alikuwa ni mwanajeshi. Nguema alipigwa risasi hadharani, maana watu walikuwa wamechoshwa na unyanyasaji wake. Francisco Nguema, rais mvuta bangi aliyeua watu wengi sana nchini kipindi cha utawala wake. Huyu ni rais wa Jamhuri ya Guinea ya Ikweta, yaani Guinea Kweta, nchi iliyobarikiwa utajiri wa mafuta na gesi, ikalaaniwa kiongozi. Ni nchi ndogo inapatikana huko Afrika ya Magharibi. Macías Nguema alikuwa wa kwanza tangu nchi hiyo ipate uhuru kutoka Uhispania mwaka 1968. Kazi kubwa aliyoifanya katika utawala wake ni kuvuta bangi na kuvuruga nchi. Huyu jamaa alikuwa rais wa Equatorial Guinea toka mwaka 1968 hadi mwaka 1979 alipopinduliwa na mpwa wake Teodoro Obiang. Teodoro Nguema ambaye ndiyo rais wa sasa 79 alipopinduliwa na mpwa wake Teodoro Nguema ambaye ndiyo rais wa sasa. Miongoni mwa vituko na matukio ambayo alishayafanya Francisco Nguema mpaka sasa tunamuenzi na kumkumbuka kama rais mvuta bangi aliyewahi kutokea duniani. Kwanza, jamaa alikuwa ni mtumiaji mkubwa wa bangi na mmea uitwao iboga ambao nao ni kama bangi. Naposema alikuwa mtumiaji mkubwa, basi ujue na maanisha. Alichukua uraisi, alichukua madaraka yote ya bunge na mahakama na kujimilikisha, na maanisha mihimili ile mitatu ya serikali alijimilikisha Nguema kipindi cha utawala wake. Kumsema vibaya rais au baraza lake lilikuwa ni kosa la kufungwa miaka 30 jela. Mbali na kwamba tumeona alikuwa akifanya matukio mabaya na ya ajabu, lakini bado hakutaka asemewe vibaya hata kidogo.
Alipiga marufuku vyama vyote isipokuwa chama chake ambacho yeye ndiyo alikuwa rais wa maisha. Huyu jamaa alikuwa ni hatari kwelikweli. Alitoa amri ya kuua wote wanaovaa miwani. Kwa kuwa yeye alikuwa akipendelea kuvaa miwani, hivyo akupenda yeyote avalie miwani kama vile anavyopenda kuvaa yeye. Alikataa matumizi ya dawa za kizungu akisema sio utamaduni wa Mwafrika. Huyu jamaa mimi bado naendelea kusema alikuwa ni funga kazi. Ili kuzuia watu wasikimbie nchi, aliharibu boti zote na kupiga marufuku uvuvi. Pia aliharibu barabara zinazotoka nje ya nchi. Alizuia watu kuingia wala kutoka nje ya nchi, kwa kuwa watu walikuwa wakitaka kukimbia, hivyo aliwazuia kwa kufanya hivyo. Alibadilisha moto au slogan ya nchi kuwa hakuna Mungu mwingine bali Macias Nguema. Hilo ni jina lake, Francisco Nguema. Huyu jamaa kweli ilikuwa ni hatari. Kuna wakati ulifika alijipa umungu kwa kusema hakuna Mungu mwingine bali Macias Nguema. Jamaa alimuua gavana wa benki kuu na akawa anatembea na mabriefcase ya pesa wakati akienda kula bata huko porini na kula msuba. Alikuwa akiondoka na mabriefcase ya pesa kwa kuwa alikuwa ameshamuua gavana wa benki kuu. Alikuwa anaua wasomi, pia aliua theluthi mbili ya wabunge na mawaziri wake 10. Kipindi cha utawala wake huyu bwana hakutaka kabisa nchi yake kuwa kuna wasomi. Sijui hofu yake ilikuwa ni wapi. Labda aliogopa kupinduliwa, labda aliogopa madaraka yake yasije yakashika hatamu mapema. Kwenye utawala wake karibu nusu ya raia walikimbia nchi. Inasemekana kwenye utawala wake watu takriban 50,000 hadi 80,000 waliuawa. Mwaka 1979 alipinduliwa na mpo wake ambaye ndiye rais wa sasa wa nchi hiyo. Alipinduliwa baada ya kuanza kuua hadi ndugu zake. Wakakaa chini wakaona wamuondoe. Aliuliwa kwa kupigwa risasi. Wahenga huwa wanasema muua kwa upanga, basi naye atauliwa kwa upanga. Vile vile walisema hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Wakasema pia hakuna masika yasiyo na mbu. Yawezekana ni masika yake Nguema mwaka 1979 yalikuwa yamefikia. Hapo ndipo Nguema alipojua ya kwamba hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho. Nikukumbushe kulike, kucomment, kushare na kusubscribe kwenye chaneli yetu ya Big Star TV. Mwangaza wa Big Star TV, mwandalizi na mwandishi wa makala haya ni Josephat Semba. Msimuliaji wako ni Mzungu Mstaarabu.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.